Sisi tuko 9, wa kike wako 4, wa kiume tuko 5, lakini Mungu tunamshukuru Mungu wote tupo. Huyu anaitwa Bwana Saleh Shabibi. Huko bosi? Hana shida huyo. Ila mtundu kweli kweli, mara na pikipiki mpaka leo eti anashindana mashindano ya pikipiki. Haya. Huyu ndio kaka yetu mkubwa huyu. Bila huyu ndio aliyotufundisha kuendesha gari, makonzi kesha nidunda sana, na mimi nalipizia kwa wachini. Yuko vizuri, hana shida yote. Na ukimpa gari nzuri hataki. Huyu anataka kutumia paso. Ukimpa gari nzuri mheshimiwa huyu, ujue kesho sababu yeye ni fundi, fani yake ni fundi. Haya mabasi yote ya Shabiki, yeye ndo fundi mkuu. Na hata mimi lakini fundi sio yeye peke yake. Kwa hiyo ukimpa kitu kizuri ujue kesho kafungua. Kwa hiyo sasa hivi sasa nataka kule kwetu zamani tulikuwa tunatumia punda, namtafutia punda maana gari imemshinda. Au eti ananiuliza swimming pool akija na gumboot aingie, huwezi kuingia bwana, wewe nenda mtu mwingine. Ninaye mdogo wangu mwingine anaitwa Nasolo. Sijui yupo hapa. Huyo tunafuatana na mimi kabisa kabisa. Huyu anaitwa Saidi. Huyu mheshimiwa shida alizonipa unakumbuka? Nilikuletea siku moja nikakwambia huyu mwache aende Isanga, mwache miezi 6, andika namna ya kufanya aende miezi 6 akakae. We andika hata mzurulaji. Kumbe wewe umenikubalia ukienda kule ukamkimbiza. Na yuko na ndugu yake mmoja alimkimbiza mpaka Dubai anaitwa Molama. Molama, amka hapo, nyosha mkono juu hapo. Baadaye nikamtafuta, kumbe wamemkimbizia Dubai na alikuwa hajawahi kupanda hata ndege, ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo akarudi. Lakini sasa hivi yuko vizuri. Huyu ndio mwenye Sanani Hoteli. Mwenye Sanani Hoteli. Umeona ndugu zetu mashehe pale, umeona ndugu zetu mapadri na wachungaji. Sadaka ndio inaweza kulinda mali yako, sawa? Kwa hiyo wakija wanataka kaukumbi kabule pale, sio unang'ang'ania hela tu. Umesikia mzee? Na huyu ndio mwenye mabasi ya SATCO. Ana mabasi ya SATCO. Kwa hiyo yuko vizuri, ndio mdogo wetu wa mwisho hapa. Lakini na watoto. Na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mohamed. Njoo hapa, changamka wewe. Hapa Musoma, mtu wa Musoma. Lakini yeye sasa ndio alikuwa ananipa ushauri, namsumbua, ananipa na kanaye masaa mangapi, alikuwa ananipa kila aina ushauri. Naomba usalimie.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza awali tunakushukuru kwa kuja kumjoin mwekezaji wetu wa Dodoma kwa kazi kubwa aliyofanya. Mimi nimetoka Singida, amenialika ibidi nije kwa sababu najua umuhimu wake, lakini pia na mimi Singida umenituma kuwa Morena nyingine ujenge Singida. Ukitoka Arusha uende Singida, kiwanja tunatafuta Koswanga. Asante sana.
Asante. Unajua bila wazee mambo hayaendi. Huyu anamsumbua kweli kweli, naweza nikakaa naye mpaka kuna siku nimekaa naye, bahati mbaya Mungu amrehemu marehemu MC Pilipili. Tumetoka pale saa 11:30 na mimi huwa siku zote nalala Gairo. Mzee ananiambia sasa si ulale hapa hapa, nikamwambia hapana, mimi kama fungo lazima nikalale Gairo afu kesho nitarudi tena. Basi nikamwacha. Tumeongea mpaka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo na sio mara moja, mara chache, lakini ametuvumilia. Hongera sana kwa ushauri wako na umeendelea kutupa ushauri, na kama vijana wako tuendelea kupokea ushauri wako. Asante sana. Asante sana.
Na tukakata utepe. Moja, mbili, tatu. Makofi na vigelegele. Makofi kwa ndio namna hiyo. Makofi. Makofi. Na huu ndio ufunguzi wa New Mollema Hotel. Tunaendelea.
Hapa kule kumbi za mikutano, kule nyuma kuna sehemu ya saluni ya wanaume pamoja na gym za mazoezi.
Tunatoka tuendelee na ratiba yetu kwa uzuri kabisa.
Haya, Mheshimiwa Jaji.